Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, nikujulishe taarifa mbalimbali na kuu ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu kwa siku hii ya leo. Lakini kwanza nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe na kuigusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa na ya kipekee sana ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Wewe ambaye hujafanya hivyo, unayo nafasi ya kufanya hivyo. Hakikisha unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote zile za msingi ambazo tunaziweka kila zinapofika mezani kwetu. Lakini pia unaweza kuweka comment ya kwako na sisi moja kwa moja tutakuwa tunaisoma kupitia hapa Zoomer Online TV. Lakini ikikupendeza zaidi basi unaweza ukalike, lakini pia ukaweza kushare na wadau wengine ili waweze kupata taarifa hizi zenye uhakika kabisa kutokea hapa Zoomer Online TV. Karibu sasa nikujuze taarifa kubwa na kuu ambayo nimekuandalia kwa siku hii ya leo, ikiwa ni siku chache zimeweza kupita mara baada ya rais wa klabu ya Young Africans, namzungumzia Engineer Hersi, kuweza kuzungumza kuhusiana na majukumu mbalimbali ambayo watendaji wa klabu hiyo ya Young Africans wanayo katika klabu hiyo, na moja kwa moja aliweza kuulizwa kuhusiana na ishu nzima ya msemaji wa klabu hiyo ya Young Africans. Na hapa swali hili aliulizwa kwa sababu ilionekana kwamba kuna wasemaji wawili, ingawa yeye kutokana na utaratibu ambao klabu hiyo imejiwekea aliweza kuzungumza na kuweka vizuri ama kuweka bayana kwamba ni yupi ambaye sasa anahusika katika idara hiyo ya habari na namna ambavyo nani anaweza kusema kwa ajili ya klabu ya Young Africans. Sasa kutokana na hayo ambayo yalijiri kwenye mahojiano hayo ambayo aliyafanya rais pamoja na kituo kimoja cha television, Haji Sunday Manara akiwa ni miongoni mwa watu ambao walizungumzwa akihusishwa yeye na Ally Kamwe, na rais aliweza kuzungumza na kusema kwamba anayehusika katika kitengo hicho ni Ally Kamwe na kwamba Haji Sunday Manara anatafutiwa shughuli nyingine ama kazi nyingine ya kufanya katika klabu hiyo. Basi Haji mwenyewe ameweza kufunguka kuhusiana na ishu hiyo nzima na kauli ambayo aliweza kuitoa rais wa klabu hiyo Hersi Said, ambapo moja kwa moja tumeweza kuzungumza naye na kuweza kumsikia ni kipi ambacho ama ni upi mtazamo wake kuhusiana na kauli hiyo, lakini pia ni kipi ambacho yeye anafikiri anaweza kukifanya kwa sasa katika klabu hiyo ya Young Africans. Lakini nikukumbushe tu mtazamaji wa Zoomer Online TV, mapema sana vyombo mbalimbali vya habari hususan vyombo vya mitandaoni viliweza kuzungumza na baadhi ya vyombo vimeweza kuzungumza na kueleza kwamba tayari Haji Sunday Manara alikwisha kupangiwa majukumu, ingawa yeye binafsi hakuonyesha kuridhishwa na majukumu hayo, huku baadhi ya vyombo vya habari vikisema kwamba jukumu kubwa ambalo alikuwa amepewa Haji Sunday Manara mara baada ya kuweza kurejea ama kutoka kwenye kifungo chake alichokuwa amepewa cha miaka miwili na TFF ni kwamba alipewa kazi ya kuzunguka na kuhamasisha wanachama wa klabu ya Young Africans, wale ambao wanataka kujiunga na kuweza kupata kadi zao za wanachama. Hivyo alipewa nafasi hiyo ya kuhakikisha kwamba yeye anahamasisha, yani kuwa mhamasishaji wa wale ambao wana mpango ama wanatamani kujiunga na klabu ya Young Africans, lakini pia kuhakikisha kwamba wanapata kadi zile za wanachama. Hizo ni tetesi tu ambazo zimezungumzwa na baadhi ya vyombo vya habari na wengi tumevisikia na tumefahamu kwamba hicho ndicho ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini sasa sisi tuliamua zaidi kuona namna gani ambavyo tunaweza kuliweka jambo hili sawa kwa kuhakikisha kwamba tunazungumza na Haji Sunday Manara kuhusiana na ishu nzima sasa ya kile ambacho kinajiri, kauli ambayo pia ameitoa rais wa klabu hiyo ya Young Africans, lakini pia kufahamu ni upi mtazamo wake mkubwa sana kuhusiana na ishu hiyo nzima ya na majukumu ambayo anakwenda kupangiwa katika klabu hiyo ya Young Africans. Manara
Isichukuliwe kwamba kauli ya rais ni kauli tata. Hapana, mi naona kwangu ni kauli sahihi kabisa, kwa sababu mi nilifungiwa for 2 years na nimerudi, tunamaliza kufanya wiki ya wananchi, nimetimiza wajibu wangu na alhamdulillah tulifanikiwa katika wiki ya wananchi, kila mmoja anaona tulifanikiwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi, wakiona wanataka kunipa jukumu lolote lile, rais na kamati yake ya utendaji, mimi am flexible. Nitakuwaje mnyonge wakati mimi nimekaa miaka 2 sikufanya kazi ya mpira? Halafu nitakuwaje mnyonge wakati rais asema wananipangia kitu kingine? Chochote Allahu aalam, Mwenyezi Mungu ndo anayejua. Yaani chochote kitakachokuja, ala kisiwe kikubwa. Hata wakiniambia bwana wewe hapa asubuhi sisi tunakutarajia unaweza sana kuhamasisha usafi Jengo hili tunakukabidhi liwe safi, liwe linanukia, papigwe na maudi, pafanywe jambo lolote, I'm ready. Mimi mwanachama wa Yanga, hii klabu yangu siwezi kumwachia mtu, klabu alioitumikia wazee wetu kwa jasho jingi na nguvu kubwa. Nimezaliwa mitaa hiyo, nimekuwa mitaa hiyo, nimeishi mitaa hiyo, naijua Yanga chochoro za jengo zima lile. Naweza ngakuelekeza chumba hiki, chumba hiki, chumba hiki kabla renovation. Kwa hiyo siwezi kutu chochote, hata wakiniambia bwana, wewe kazi yako unawasiliana kitenge tu asubuhi tujue. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi, tuache maamuzi sahihi ya excom ya Yanga watakayoyafanya chini ya rais wetu Hersi na viongozi wengine wakiniambia bwana Sheikh, nafasi yako ni hii, I'm ready. Mimi niko flexible na najijua naweza nikafanya nini katika wakati gani, as long as kwamba hili jambo naliweza kulifanya, naweza kulitimiza, kwa sababu mimi ni mtu wa standard. Kwa hiyo chochote utakachonipa mpaka nihakikishe kwamba je, nita meet standard ya Yanga? Je, nitaridhisha kamati ya utendaji? Je, hili nitakalokabidhiwa litaleta faida kwa klabu? Kwa sababu kwanza ni Yanga. Niliwahi kusema hapo kwenu, interest yangu ya kwanza ni Yanga, interest yangu ya pili ni Yanga, interest yangu ya tatu ni Yanga, interest ya nne ni Haji Manara. Kwa hiyo na interest tatu za juu ndio kipaumbele changu. Kwa hiyo chochote utakachoniambia, chochote utakachonipa, iwe kufanya kazi au kuto kufanya kazi, mimi niko flexible.
Haya, hivyo ndivyo ambavyo amehitimisha Haji Sunday Manara akieleza kwamba hawezi kuwa mnyonge kwa sababu tayari rais wa klabu hiyo amekwisha kuzungumza na kusema kwamba atampangia majukumu mengine ama atapewa majukumu mengine. Kwa hivyo hana sababu yoyote ya kuweza kumfanya aweze kuwa mnyonge na yuko tayari kwa ajili ya majukumu yoyote ambayo atapangiwa kwenye klabu hiyo. Yeye anasema kwamba hata akiambiwa swala la usafi, basi asimamie swala la usafi, ama awe tu kazi yake ni kuzungumza na waandishi wa habari, ama awe na shughuli nyingine yoyote pale katika klabu ya Young Africans, yeye yupo tayari. Hilo ndo kubwa ambalo Haji Sunday Manara ameweza kulizungumza. Lakini tukifunika hilo, basi tunamtizama pia msemaji sasa, ama huyu mkuu wa idara hiyo ama mkuu wa kitengo hicho cha mawasiliano pale katika klabu ya Young Africans. Hapa namzungumzia Ali Kamwe. Huyu amekuwa msemaji wa klabu hiyo mara baada ya Haji Sunday Manara kuweza kufungiwa ama kuweza kupata adhabu ile kutokea TFF, akifungiwa kwa miaka miwili. Sasa yeye amezungumza, kuna mambo ameyaweka wazi na amezungumza ni kuhusiana na ishu nzima ya klabu ya Simba pamoja na msemaji wake ambaye amekuwa akizungumza baadhi ya mambo ambayo kiufundi kwake amesema haiwahusu ama haimuhusu huyo aliyekuwa anazungumza haya. Amemzungumzia Ahmed Ali, msemaji wa klabu ya Simba, ambaye alizungumza kuhusiana na kile ambacho kilizungumzwa kwamba klabu ya Yanga imepewa nafasi na CAF kuweza kufungua michuano ama kuweza kufungua ile klabu bingwa Afrika, na walieleza kwamba mechi yao ya ufunguzi ama sherehe hizo za ufunguzi zinafanyika jijini Dar es Salaam, na mechi yao dhidi ya Vital O ambayo inapigwa siku ya leo, ikiwa mara baada ya mechi yao ya kwanza ambayo pia ilipigwa hapa hapa jijini Dar es Salaam kuweza kuipatia ushindi wa bao 4-0. Yani Yanga walipata bao 4-0 dhidi ya Vital O, ambapo leo ni mechi ya marudiano ili kuipa nafasi sasa klabu ya Yanga ama klabu ya Vital O kuweza kusonga mbele kwenye hatua inayofuata kabla ya kuweza kuingia kwenye hatua ya makundi. Hebu kidogo tusikilize kauli hii ambayo alizungumza Ahmed Ali, alafu tuweze kusikiliza pia kauli hii ambayo ameweza kuitoa huyu msemaji wa Young Africans, namzungumzia Ali Kamwe.
Hamjapata muda wa kujiridhisha kutoka CAF wenyewe. Mgeni rasmi nani kutoka CAF kwenye uzinduzi wa Champions League?
Hawajatangaza bado.
Hakuna la ukweli hata moja waliolisema wale mabwana, ni uongo mwanzo mwisho. Cha kwanza, CAF Champions League hainaga uzinduzi. Tangu michuano imeanza mpaka mwaka huu hakujawahi kufanyika uzinduzi wa CAF Champions League. Sasa basi, kusema kwamba tumepokea maelekezo sijui kitu kitu gani, sijui kitu kitu gani, Hiyo ilikuwa ni uongo uliopitiliza uongo mwenyewe. Yaani huo ni ule uongo ambaye Ibilisi anakaa pembeni anasema, hii hatari, hata mimi mwenyewe baba wa madhambi siwezi kudanganya kama vile. CAF kwa unavyowajua wewe wanaweza wakachagua eti mechi ya Vitalo kuwa mechi ya ufunguzi wa michuano.
Ni mechi za awali.
Tufanye wewe ndio mwenye mashindano, unaweza ukachagua mechi ya Vitalo kuwa mechi ya ufunguzi wa mashindano. Timu yao ni ndogo, ni ndogo, ni ndogo, ni ndogo mno timu yao tunapokwenda barani Afrika. Yaani timu yao ni kama sisimizi hivi mbugani. No one's care about him or her, huyo sisimizi.
Sasa we mtu Champions League haupo, lakini mambo ya Champions League unayashupalia. Hii ni level ya juu ya umbea, maana umbea una level yake, ikienda hivyo inazidi zaidi. Wewe ligi ya mabingwa haumo, mambo ya mabingwa unayashupalia. Hiyo ni advanced level ya umbea, yani umbea Pro 16 sasa huo umezidi. Jambo halikuhusu, sio la kwako, umelitolea mishipa. Unaacha kukomaa hapa kufuatilia kama Fountain Gate wana vibali, unafuatilia mambo ya Yanga. Fuatilia mambo ya vibali upate ushindi wa kuanguka huo. Wewe kila mechi watu 8 7 hawapo. Fuatilia mambo hayo. Ukicheza mechi watu wametimia, ukifungwa usemi, unafanya mambo ya Yanga. Mambo ya ligi ya mabingwa yaachwe kwa mabingwa. Mambo ya ligi ya mabingwa yaachwe kwa mabingwa. Narudia, mambo ya Champions League yaache kwa mabingwa, wengine hayawahusu. Fikirieni huko huko, mkienda huko, sijui shirikisho huko wapi, fikirieni huko. Champions League hayawahusu, hampo na hamjulikani huko. Mipango ya msimu huu nyewe mnaijulia wapi? Subirini huko mambo yenu mpewe huko.
Nikushukuru sana mwana Zoomer Online TV ambaye umeweza kusubscribe na kuigusa alama ya kengele, na hivyo ndivyo ambavyo tunakwenda kuhitimisha taarifa zetu kwa siku ya leo. Nimekuletea taarifa kubwa sana kumuhusu Haji Sunday Manara na kile ambacho ameweza kukizungumza, lakini pia nimekuletea taarifa kuhusu wasemaji wa klabu ya Simba pamoja na msemaji wa klabu ya Young Africans kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Lakini nikukumbushe tu mwana Zoomer Online TV, usikose kufuatilia mechi ama mtanange wa leo ambao unahusisha klabu ya Young Africans pamoja na Vital'O. Mechi hii ikiwa ni mechi ya maamuzi ya nani ambaye atasogea hatua moja mbele kuelekea katika michuano hiyo ya Afrika, lakini pia ni nani ambaye atakwenda kutetea nafasi ya kuelekea kwenye makundi. Kwa maana hiyo atakayemaliza leo basi atapatiwa timu ambayo atakwenda kucheza nayo, alafu moja kwa moja akifuzu hatua hiyo atakuwa anakwenda hatua ya makundi. Hakikisha unafuatilia, hakikisha pia unasogea katika uwanja kuweza kupata uondo huu ambao utakujia moja kwa moja. Lakini pia sisi Zoomer Online TV tutafanya kazi ya kukuletea taarifa mbalimbali ambazo zitaendelea kujiri. Nikushukuru sana, asante kwako pia wewe ambaye hujasubscribe, lakini nikuombe hakikisha una subscribe, alafu pia unajiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Wale ambao wameweka comment mbalimbali kwa sasa muniwie radhi kutokana na muda, nimeshindwa kuzisoma comment zenu, lakini ni kuahidi tu kwenye taarifa ambayo tunaileta punde pia nitakuwa nasoma comment za wadau wetu. Asante sana, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Baki salama.